Akasema Asuyuti rahimahullahu taala, khamsu khisalin fi latfali lau kanat fi lkibari maa rabbihim lakanu awliya. Kuna mambo matano yanapatikana kwa watoto wachanga au kwa watoto wadogo. Haya mambo matano laiti yangelikuwa kwa watu wakubwa, wote wangelikuwa ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo matano wanayo watoto wadogo, laiti haya mambo matano wangeyashikilia watu wakubwa, wote wangelikuwa ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambao Allah amesema ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Tambueni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala hawana khawf, hawana oga, hawana shaka, hawana wasiwasi, wala hum yahzanun, hawahuzuniki. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakawa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ma hiya hadhihi alkhamsa, ni yapi haya mambo matano? Akasema jambo la kwanza, la yahtamuna birizqi, watoto wachanga wenyewe hawajali kwa riziki, hawana shaka na riziki yao, wataenda watacheza, watarukaruka, anajua nikienda kwa mama atanipa chakula nitakula, nikimwambia baba anaumwa njaa ataninunulia chakula nitakula. Hana shaka na riziki yake, daima anajua mimi nitapata riziki yangu. Laiti hawa watu wakubwa wakatawakali kwa Allah kwa namna hii kwamba hapana shaka nitaenda, tatembea kote, taangaika, lakini namuomba Allah anipe riziki nitakula. Laiti wakategemea namna hii, basi maisha yao wao wangekuwa ni mawali. Jambo la pili akasema, wala yashkuna min khaliqihim idha maridhu, watoto wachanga hawashtakii kwa Mola wao pindi wakiugua. Hawawezi kumlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini umetuletea maradhi? Kwa nini tunapata tabu na haya maradhi? Laiti kila mmoja akatawakali kwa namna hii, hata akipatwa na maradhi akasema qadara Allah wa mashaa faala, ewe Mola wangu niponye, wewe ndio uliokadiria na ulivyotaka umefanya. Hajamlalamikia Allah subhanahu wa ta'ala kama vile kamwadhibu, angekuwa ni katika mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la tatu akasema wayakuluna taama mujtamiin, na watoto wadogo miongoni mwa jambo ambalo limewafanya laiti watu wakubwa wangeiga wangekuwa ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wachanga wanakula chakula kwa kujikusanya pamoja, wanakula kwa kukusanyana pamoja, wanamegeana pamoja, wanapezana, wanasaidiana, wanakuwa na furaha kwa pamoja. Hata kama mwingine anajifanya kama vile hataki kuchangia na mwenzake, lakini pia vile vile mwenzake akisogea anamfuata huko huko, wanakula pamoja. Laiti wakubwa wangelishika hili wakakusanyana pamoja kwenye mambo yao, wangelikuwa ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne akasema, wa idha khafu jarat uyunuhum bidumu, watoto wachanga wakiogopea jambo, unaona macho yao yanatokwa na machozi. Hata ukimtisha au kaona mtu rajulu muwahisha, akaona mtu anatisha si wa kawaida, mtoto mchanga analia. Ameona kuna mnyama anamtisha, mtoto mchanga analia. Wakiogopea wanalia, machozi yao yanatokwa na macho yao yanatokwa na machozi. Laiti watu wakubwa pia wakiogopea jambo fulani wakamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, dumuahum tasilu ala khadaihim, hakika machozi yao yakateremka juu ya mashavu yao, wangelikuwa ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akhiran, mwisho akasema wa idha takhasamu tasarau ila sulhi. Jambo la mwisho akasema hata wakigombana watoto wadogo, wakipishana wakagombana, wanasuluhishana mapema sana. Ataita mtoto mchanga, baba fulani ananipiga, mama fulani ananipiga, lakini wakati huo huo sio muda mrefu unaona wanarudiana pamoja, wanaanza kucheza tena pamoja. Hawaweki uadui wa kudumu, wanapigana, wanashtakia, wanapatanishwa, wanaendelea na michezo kama kawaida. Hawa ndiyo watoto wachanga. Na laiti watu wakubwa wangeishi katika mazingira haya kwamba idha takhasamna, pindi tukigombana kwa jambo lolote lile, tunarejea tunasuluhishana na tunaendelea kupendana kama walivyo watoto wachanga, watapigana na wataenda kucheza mpira pamoja. Tungeliishi namna hii, basi tungekuwa ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wafiqna ila alhaqi wa ila tariqika almustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz alislam wal muslimin wa damir a'da'aka a'da'a din. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman.
Wala taj'al fi qulubi.